Maneno haya nimeyatafakari mpaka nimeshangaa. Mathayo ile sura ya 28. Mathayo sura ya 28. Utasoma nyuma yangu ule mstari wa 19 na mstari wa 20. Soma. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema tena, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sema amen. Sema amen. Mshike mwenzako mkono, mwambie Bwana Yesu anasema yuko pamoja na wewe siku zote mpaka utakapotoka duniani, mpaka utakapovuka dunia hii. Haleluya. Ukisikia mpaka hata mwisho wa dahari, unaelewa hiyo maana yake? Hata mwisho wa dahari maana yake nini? Mama Kange, maana yake nini? Yeye anasema hata mwisho wa dunia. Na Regina, wewe ndo usemi kabisa nikasikia. Manyasi, sikuona hapo, umeenda wapi tena? Maana yake nini hata ukamilifu wa dahari? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hata utakapotoka duniani, utakapomaliza maisha safari yako hapa duniani, ndo maana yake. Sema amina. Sema amina. Haya ni maneno ambayo nataka tuyatafakari sote jioni ya leo. Na yale maneno wanafunzi wake walipoyasikia yale maneno, kazi ya yale maneno ilikuwa ni kuumba. Mwambie mwenzako, kazi ya yale maneno ilikuwa ni kuumba roho ya ujasiri ndani ya wanafunzi wake, ili wasiogope, wasiteteleke. Lakini yale maneno, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, yalikuwa yanawajengea wanafunzi roho ya kujiamini, hata kama wanabaki katika dunia hii yenye vita na mshikeshike, lakini maadamu wako pamoja na Yesu hawakuogopa tena. Sema amen. Sema tena amen.
Sema walikuwa wanafunzi na uhakika kwamba katika hili hatupiti wenyewe, Bwana yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo hawakuogopa tena. Yalikuwa ni maneno ya kuimarisha imani ya mitume, ya kujenga ujasiri ili wajiamini kwamba tuko pamoja na Bwana. Sijui mnanielewa vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Yale ni maneno ambayo Yesu akaona ayaseme mwisho kabisa. Akasema nendeni, mimi hamtaniona katika nyama, mwili huu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho mimi nitakuwa pamoja na nyinyi kokote. Kila mtakako kwenda nipo, kila mtakapopita mnapita na mimi napita na nyinyi. Sema amina. Haleluya, haleluya. Ndio maneno ambayo Bwana ameniambia nikwambie jioni ya leo. Haleluya. Ili uondoke katika hali ya kutapatapa kuanzia jioni ya leo, ukinielewa sawa sawa, hutaogopa. Hata ibilisi aje wa buluu, wa kijani, wa njano, wewe utakuwa unacheka tu, maana huyu Yesu aliyemaliza pale Calvary uko pamoja naye. Haleluya, haleluya. Haya ni maneno ambayo yanashangaza sana. Kwa lugha nyingine nimeandika Yesu kusema atakuwa pamoja na mitume siku zote, saa zote, wakati wote. Yaani Yesu atahakikisha saa zote anawatia nguvu pale ambapo wangelegea. Yesu atahakikisha anaachilia baraka wanazozitaka hata kama hayupo machoni pao. Yesu atahakikisha wakihubiri Injili, maneno yale yanakuwa na uwezo wa kubadilisha wale watu waliokuwa wameshindikana. Sema amina kubwa sana. Yaani hawatakuwa wenyewe. Ni kama nilivyo hapa jioni ya leo, siko mwenyewe kwenye madhabahu hii, ninaye yeye aliye ndani yangu. Na ninapokuwa nanena maneno haya, kwa sababu ni ya Mungu mwenyewe, yatakuwa yanapenya ndani ya moyo wako na kung'oa roho ya woga, na kung'oa roho ya mashaka, na kung'oa roho ya wasiwasi, na yanajenga kitu fulani ndani yako cha kujiamini. Sijasikia amina kwa wababa huku, lakini nawaambia, nawaletea maneno ambayo aliyanena Yesu mwenyewe ya kwamba niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya, haleluya. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu Bwana mkubwa yuko pamoja na wewe hata hapo ulipokaa, hata unapokwenda shambani, hata unapokwenda ofisini, hata unapokabiliana na njaa, na uchi, na mapito, na vita, na baraka, yeye yuko pamoja na wewe. Ujapopita kati ya bonde la wewe kuuawa, unapita ndani ya bonde hilo na Yesu naye anapita. Haleluya. Yaani ni maneno ambayo Yesu alisema ni kama sentensi moja, lakini yenye nguvu sana,
Amen. Amen.
iliyofisha kabisa wasiwasi Waliokuwa nao mitume, kukaumbika ujasiri usio wa kawaida. Walipokuja kujazwa Roho Mtakatifu, wakawa hawashikiki. Hata ungeweka panga hapa, bado wanasema Yesu ni Bwana. Yani mwambie mwenzako, yani jioni ya leo, yani jioni ya leo nikielewa sawa sawa maneno haya ya mwisho ya Bwana Yesu, shetani hanibabaishi tena. Sijasikia shetani hanibabaishi tena. Sema amina jamani, eh. Sema amina jamani, eh. Na nimemuomba Mungu ya kwamba kila mmoja atakayeingia kwenye ibada hii atoke na uelewa huu kwa ndani uumbike, kiasi kwamba atatoka hapa historia yake itabadilika. Hata wazazi wake kama ni mtoto watamshangaa, hata kule kwenye kazi yako watakushangaa, hata washirikina waliokuwa wanakutisha tisha watakushangaa, maana hutababaishwa tena na chochote kile.
Amen.
Hebu tusome Zaburi ya 23. Tusome Zaburi ya 23 ili tupate uelewa mkubwa zaidi wa mambo haya. Zaburi ya 23. Tusome huu mstari wa 4 mpaka wa 6. Tusome kwa sauti. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Shike mwenzako mkono, mwambie, nijapopita ndugu yangu kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana napita pamoja na Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Daudi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliopata neema ya kuwa na ufahamu huu. Anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa. Na nini kinamfanya asiogope? Ni kwa sababu Bwana yupo pamoja naye. Hicho tu. Hicho tu.
Amen.
Anasema maneno ya ajabu sana. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Aliandika maneno haya, alikuwa anakoti Samueli wa kwanza ile sura ya 24. Samueli wa kwanza ile sura ya 24. Hebu msomaji nisomee mstari wa kwanza.
Wa kwanza. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Daudi akatoa watu 1,000. Ndipo Sauli akatoa watu 1,000 Waliochaguliwa katika Israeli wote. Akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao
Hebu tulia hapo kwanza. Anaposema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Daudi amekimbia, amekwenda kujificha ndani ya pango, ndani kabisa pangoni. Sawa eh? Halafu Sauli na yeye anayemtafuta akaenda, usiku ulipoingia akaenda akaingia ndani ya lile na watu 1000 wateule, wanajeshi na silaha, wanaingia ndani ya pango lile lile alimo Daudi. Haleluya, haleluya. Sasa Daudi, hebu soma tuendelee kidogo.
Mstari wa 4, nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mkononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi la Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi akamsujudia.
Hebu tuishie hapo kwanza. Nataka ujumbe huu kuingie na ujiweke mahala pa Daudi ambaye anawindwa na Sauli, na Sauli ameenda anamwinda mpaka akaenda kwenye lile pango, na Daudi yumo ndani ya lile pango. Alafu Daudi anainuka, watu wake wanamwambia, hii ndio siku Bwana aliyosema Bwana atamtia mikononi mwako. Daudi akasema, akaenda akakata upindo. Sauli amelala usingizi kutoka kwa Bwana fofofo. Alafu baadaye kuna kucha asubuhi, Sauli anatoka mule pangoni anaenda zake. Daudi naye anatoka pangoni, alafu anaanza kumuita Sauli, Sauli bwana wangu. Sauli anageuka anamuona Daudi. Alafu Daudi anakimbia anaenda anasujudu, anaanguka miguuni pake. Sauli ana kila kitu cha kumuua Daudi. Ana wanajeshi ambao lengo lao ni kumuua Daudi. Lakini Daudi, kwa sababu Bwana yuko upande wake, Bwana aliyemuua simba akiona, Bwana aliyemuua dubu akiona, Bwana aliyemuua Goliati akiona, Daudi akajua Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Daudi anaenda anainama, anaongea na Sauli ameinama. Wala Sauli hakuweza kufanya chochote juu ya Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Daudi. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Story hii ni nzuri. Hebu endelea kusoma kidogo. Endelea kusoma kidogo ule mstari wa 9.
Mstari ule wa 9. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama, Daudi anataka kukudhuru? Tazama, leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue.
Lakini nikakuacha nikasema, sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama tafadhali, tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu. Maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Basi Bwana atuamue, atatuhukumu mimi na wewe. Akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako.
Hebu sema amina kubwa sana. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Mwambie mwenzako, Yesu akawaambie wanafunzi wake, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana akiwa pamoja na wewe. Sema tena, Bwana akiwa pamoja na wewe, hutaogopa, hutababaika, utajiamini. Shetani hawezi kufanya lolote. Sema amina jamani. Sema tena amina. Ndio sababu anaandika Zaburi ya 23 anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa. Kwa nini? Napita na Bwana. Bwana yuko pamoja na mimi. Yaani Bwana akiwa pamoja na wewe, sema amina. Saa ya wewe kuuawa, Bwana anazima kifo. Tutaangalia maandiko mengine huko mbele. Haleluya. Yaani yeye Bwana akiwa upande wetu ni kiboko ya kila jaribu litakaloinuka juu yako. Ni kiboko ya mikakati ya ibilisi anayoipanga usiku na mchana. Maadamu tu Bwana yuko upande wako, ile mipango inayopangwa na ibilisi kinyume na wewe itasambaratishwa, unaona kwa macho yako namna hiyo. Haleluya. Injili ya mchana wa leo nadhani ingekupa kushangilia, ingekuondoa kwenye kuzubaazubaa kwa aina fulani. Nasikia raha hata mimi mwenyewe ninayenena maneno haya. Yaani hata kama upokee injili, mimi injili inanibariki mimi mwenyewe jioni ya leo. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako, Daudi hakumwogopa kabisa kabisa mfalme Sauli na njama zake na wanajeshi wake, kwa sababu moja tu, Bwana alikuwa pamoja na yeye. Bwana alikuwa pamoja na yeye. Kwa sababu hiyo matokeo yake yalikuwa ni makubwa. Sema amina. Sema amina. Paka ukisoma na kuendelea kule chini, Sauli alianza kulia mwenyewe. Analia, hii ni sauti ya mwanangu Daudi. Akalia. Daudi akaondoka akaenda zake. Kwa hiyo mwambie mwenzako, Yesu aliposema mimi niko pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, alikuwa anamaanisha, sijasikia, alikuwa anamaanisha yani hivi tulivyo katika dunia hii mbovu, sisi wenyewe hatuiwezi, lakini maadamu Bwana yuko pamoja na sisi, nasema tena, maadamu Bwana yuko pamoja na sisi, dunia hii inayotisha mbele zetu itayeyuka. Unajua, mimi nilikuja Arusha, huko lilikuwa pori, na hapa ambapo sasa ni mji na nini, vilikuwa ni vichaka, msitu.
Na Unga Limited wakati ule hata ungepewa nyumba bure kuishi, watu walikuwa hawataki. Ilikuwa na sifa mbaya. Watu walikuwa wananyongwa tu kuanzia pale ATZ kuja hivi ulikuwa ni uchochoro. Ukija tu hivi watu walikuwa wananyongwa tu. Wananyongwa tu, wananyongwa tu. Na hata mimi watu wakapanga kuninyonga. Watu walinichukia, wakapanga kuninyonga. Walishajua nikienda mjini ukirudi hakuna gari, lazima uje unatembea umevaa magambuti. Unaona? Kwa siku hiyo natoka mjini kwenye saa mbili mbili hivi, Roho Mtakatifu akanambia usipite njia hii. Nikasimama, sauti ile ikasema tena usipite njia hii. Kwa nikazunguka hivi hivi, nikaja kutokea huku shuleni huku nikaja. Sasa kulikuwa na kisima cha maji, si hapo kilipo sasa hivi, kilikuwa upande huu hivi, na kulikuwa na kachoo kamiti kako pale. Unaona? Mbaramwezi inawaka, mimi natokeza hivi niingie kwenye kajumba, hakuna uzio, hakuna nini. Sasa nikashangaa pale kwenye kisima pale kuna mtu ananyanyuka anakwenda hivi, halafu anarudi tena, anakwenda hivi, halafu anarudi tena. Ikabidi niiname nimwangalie sawa sawa. Wakati huo sijaleta hata familia yangu. Anakwenda anarudi, yaani anaenda mpaka ilifika karibu mara 8 mara ngapi. Mimi nikaenda zangu pole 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 pole, nikapita kamlango kanyuma kale, nikaingia ndani, nikawa namchungulia dirishani, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Basi baadaye mimi nikaamua kulala, nikalala. Unaona, nanyanyuka saa 8 usiku, bado yuko anakwenda anarudi, anakwenda. Basi kukacha asubuhi sikumuona tena. Mimi nikasema kama alikuwa na mipango imeshindwa. Mimi nikanyamaza, sikuendelea tena. Baadaye nadhani kina Simbile mnakumbuka, yule mtu alikuja kuokoka hapa, ndio akaanza kusema mimi nilikuwa nimelipwa na fulani ili nikuue tarehe fulani. Tulikuwa wawili. Kwa hiyo tulipojua umepita njia hii, tukajua hakuna njia nyingine, tulishangaa hatukukuona. Haleluya, haleluya. Ukiwa na Bwana watapanga mipango, lakini wewe utapita, watabaki wanashangaa. Sema amina kubwa sana. Maneno haya kwa kweli nataka yaumbe roho ya ujasiri ndani yako na kujiamini na kukuondolea roho kabisa ya uoga. Tukio lile mpaka leo huwa nalikumbuka, huwa nalikumbuka. Wanadamu walipanga mipango, wakajua sitapona, lakini Bwana akiwa pamoja na wewe anakuambia usipite hii, usiende hivi. Wakati mwingine unaweza kupita katikati yao wamelala tu. Yaani jamani, Bwana awe pamoja nasi, awe na wewe. Sema amina. Tusiishi dunia hii wenyewe, hatuwezi. Yaani tutake kila siku Bwana awe upande wetu, awe pamoja na sisi. Nikipanda ndani ya gari nipande na Bwana. Nikipanda juu ya bodaboda nipande na Bwana. Nikipanda ndani ya bajaji nipande na, nikipanda ndani ya basi nipande na, nikienda shambani niende na. Maana kokote shetani anatuwinda, lakini tukiwa na Bwana kila wakati atakuwa anakuta kuna ukigo. Yesu nitishiwe eti. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ngoja nikupe mtu mwingine wa ajabu sana. Mtu mwingine wa ajabu sana. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Tusome ile sura ya 32.
Sura ya 32. Nisomee ule mstari wa kwanza mpaka wa 8.
32. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja, akaingia katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchem zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchem zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara, na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na moyo mkuu.
Haya maneno tukufuate.
Amen. Iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru,
Na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru,
wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi
wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi
kuliko aliye pamoja naye.
kuliko aliye pamoja naye.
Kwake upo mkono wa mwili,
Kwake upo mkono wa mwili,
ila kwetu yupo Bwana
ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia
Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
na kutupigania mapigano yetu.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda.
Sema amen. Sema amen. Maneno ya mfalme Hezekia ni ya ajabu. Biblia inasema mpaka yakawafurahisha wale watu, badala ya kuyeyuka mioyo wakafurahi. Sema amina, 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 amina. Mwambie Hezekia alikuwa na uhakika na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mweza wa kila kitu, ya kwamba maadamu yuko upande wake, hayo majeshi makubwa ya mfalme wa Ashuru si chochote, si lolote. Haleluya, haleluya, haleluya. Yalikuwa ni maneno makubwa. Hebu tuyarudie tena. Akawaambia, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake uko mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Mwambie mwenzako hivi, una habari? Yuko Bwana upande wako wa kukusaidia na kupigana mapigano yako. Wewe peke yako huwezi, lakini yeye mwenye uwezo yuko upande wako. Muulize, una habari hiyo? Unajua hilo? Unaelewa hilo? Sema amina kubwa sana. Yako maneno ambayo yanasemwa na wenzetu kwa sababu walimjua Mungu wao mpaka Mungu anajisikia. Sema amen. Na Hezekia aliposema maneno haya, ukitaka kufanya story hii kuwa fupi, sura hiyo hiyo ya 32 nisomee mstari wa 20.
Mstari wa 20 mpaka 23.
Mstari wa 20, na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amos wakaomba wakalia hata mbinguni, naye Bwana akatuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenye haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote. Watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda, hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa yote.
Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Hezekia alikuwa na ufahamu mkubwa na uelewa wa kina kwamba kwetu sisi tunaye Mungu wa dunia nzima ambaye kazi yake ni kutupigania vita yetu na anaimaliza yeye mwenyewe kwa njia zake mwenyewe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuyeyuka moyo kwamba mfalme wa Ashuru anakuja na majeshi ameajiri mpaka ya nchi nyingine. Huyu Mungu, malaika mmoja tu atafyeka yote. Mimi natamani roho hii na ufahamu huu wa wenzetu waliotutangulia niwe nao. Natamani kabisa ufahamu huu aliokuwa nao mfalme Daudi, ufahamu ambao Yesu aliwawekea mitume wake kwamba yuko pamoja na mitume siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hawana sababu ya kuogopa, hawana sababu ya kutetemeka. Ufahamu ule ukawaendesha wakawa salama. Natamani mimi ufahamu huo ni udake, nitembee bila woga, nijiamini, maana nakutana na mambo mengi dunia hii, tunakutana na mambo mengi, lakini nikiwa na huyu Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, hayo mambo yote Bwana ana uwezo nao, ana namna ya kutatua, ana namna ya kupigana vita. Nisiwe na maisha ya mashaka mashaka. Sema amina jamani, ye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufahamu wa Hezekia ulijengwa na kitu kimoja tu katika Isaya sura ile ya 38 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haya matendo na hili tukio liliboresha ufahamu wa Hezekia, kwa hiyo akawa babaishi tena. Hebu nisomee Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Sema amina kubwa sana. Mwambie mwenzako Hezekia aliumwa sana, ugonjwa ambao nabii mkuu aitwaye Isaya alimwambia hutapona. Haiwezekani ukapona hapa ulipofikia hapa. Lakini Hezekia alipomgeukia Mungu, sema alipomgeukia Mungu, Bwana akamponya, akamwongezea miaka 15 zaidi ya kuishi. Mwambie mwenzako, kwa uelewa huo Hezekia hakubabaishwa na kitu kingine tena.
Maana ugonjwa uliomshambulia ulikuwa ni mbaya sana. Kama ni kansa, basi ilikuwa ni kansa ya ini ambaye hakuna daktari tena bingwa kushughulika nayo. Ini limelika, limemalizika. Madaktari wanakuangalia tu hivi wanasema hii hatugusi, hakuna chochote tena. Amebadilika, macho yamebadilika, ameshakuwa ya njano. Hakuna msaada, hakuna elimu ya binadamu hapo, hakuna ubingwa tena. Hezekia alipoona wanadamu ameinua mikono, mpaka nabii mkuu amekuja amenitabiria sitapona, bora nitengeneze, yani nitubu kama nina dhambi, kuna kaka, nimwambie Mungu nisamehe, futa jina langu na kila kitu, nijiandae kufa. Hezekia akageuka akasema, hapana, huyu Mungu ambaye amenipa kutawala mimi wa uzao wa Daudi, sikustahili, sikufaa, lakini ameniwezesha, amenitendea mambo makubwa, si zaidi ya huu ugonjwa. Akaachana na kauli ya Isaya, akageuka ambia, Baba, na kujua wewe na uwezo wako na mkono wako, nimeenda mbele za uso wako 1 2 3 4 5, leo utashindwa kuondoa ugonjwa huu. Akalia sana sana. Ujumbe ukaja kwa Isaya yule yule, nenda mwambie mtumishi wangu Hezekia naongeza miaka 15 ya kuishi. Isaya alipokwenda kumwambia Hezekia, akapona, ini lililokuwa nyanga nyanga likaumbika. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Hezekia akawa ni mfalme aliyekuwa na uhakika na huyu Mungu anayemtumikia. Hababaishi na chochote kile, hatishwi na mwanadamu awaye yoyote, akijua ya kwamba Mungu muumbaji ana uwezo wa kuumba jambo ambalo halipo likawepo. Hezekia akatembea na kuishi kwa ushindi mpaka alipomaliza safari yake. Hebu jioni ya leo ninapokuwa nanena maneno haya, hamu ya moyo wangu, natamani Yesu aliyewaambia wanafunzi wake, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, ukamate huo ujumbe ya kwamba Bwana wa mabwana. Kuna mama mmoja hapa, wakati amechumbiwa alikuwa anaimba imba, anaruka, ni binti. Habari zikanijia, watu wakaniletea habari, huyo kijana anayetaka kumuoa binti, sijui kwa sababu hajui, huyo binti hana kizazi, alishaharibiwa 1 2 3, imepanda imeshuka. Kijana akasema, mimi nimemuomba Mungu, mbona Mungu amenionyesha kwamba huyo ndo mke wangu? Unaona? Nikamuita yule binti, nikaona kwa kweli asiende kumsumbua yule kijana, anieleze ukweli wote. Anambia, ni kweli baba, mimi nilipitia 1 2 3 4 5 na nilikuwa sijaokoka, lakini sasa nimeokoka, na Bwana amesema atanirudishia ubikira wangu na chote kilichoharibika huko. Kwa hiyo hata mimi sina shaka. Kijana, umesikia anayosema binti? Sema mimi Mungu alishanihakikishia. Nikasema, Bwana, imani yako ni kubwa, mimi sitaki niingilie, nitafunga hii harusi na sitamwambia mtu. Wakaoana. Kaoana. Kilichofanyika baada ya miezi mitatu, yule mama mimba. Nasema maneno ya kukutisha sana. Mimba, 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 mimba. Akaja akazaa. Na mimi imani yangu ikaanza kujengeka.
Tunajua wakati mwingine tunawahubiria, lakini mna imani mnatuzidi. Kijana na imani haitikisiki. Kakaa baada ya mwaka mmoja, yule kale kamama mimba tena. Sema amina. Kakaja kakazaa tena. Sasa hivi kale kamama tena kana mimba. Sema amen. Sema amen. Hawa ni wale waliofika kwenye ile level ya kujua kwamba Bwana akiwa pamoja na mimi ana uwezo wa kutengeneza kizazi kilichoharibika. Sijaona makofi kama unapiga. Haleluya. Yaani ukisha muamini Bwana ukajua yuko upande wako, yale ya zamani ya adui hayatakubabaisha tena. Unajua Bwana ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kurekebisha, ana uwezo wa kutengeneza. Sasa shida tuliyo nayo, tunamwabudu Mungu kama wa historia. Hatujafika kwenye level ya kujua kwamba huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi akiwa upande wangu, yale yaliyoshindikana kwa wanadamu kwake hayashindikani. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Sema amen. Sema amen. Bwana awe upande wako. Hata kama watu wanaona huwezi kujenga nyumba, ujenge washangae. Nasema hivi, haleluya. Hata kama watu wanasema hutainuka, Bwana akuinue washangae. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Hezekia anawaambia watu wake mpaka wanafurahi. Anawaambia Bwana yuko upande wetu kupigana vita vyetu. Una vita gani unaiona kubwa ya kumshinda Bwana? Iko. Unajaribu gani? Paulo alisema neno kubwa. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Hebu msomaji nisomee. Tuwe tunakufuata.
31. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu,
Mungu akiwapo upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
Ni nani aliye juu yetu? Hebu mwambie mwenzako tena, Bwana akiwa upande wako, au Bwana akiwa pamoja na wewe, nini tena cha kukunyima usingizi? Nini tena cha kukubabaisha? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wanaume sema amen. We kijana wangu njoo hapa useme amen hapa mpaka mbingu zisikie. Alikata tamaa sana huyu alipooa. Kata tamaa sana. Na hata saa ya mke wake kujifungua walichoka kabisa. Mimi nikamwambia tu Mungu yuko upande wako.
Amen.
Atafanya mpaka utashangaa.
Amen.
Atatenda, utazaa toto linalofanana na wewe na halifi.
Amen.
Hata kama adui analeta sijui mara buluu njano, wewe usibabaike eti sijui mtoto kazaliwa kapelekwa chumba cha nini. Wewe usibabaike.
Amen.
Leo anarukaruka tu hapa maana Mungu. Sema amen.
Amen. Hey.
Sema amen.
Amen.
Na wewe hutachelewa ukikaa mwaka mmoja tena.
Amen.
Nenda kakae. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani Mungu huyu jamani akiwepo upande wetu. Hebu jisikie, hebu simama sema Bwana akiwa pamoja na mimi, ni nini cha kunibabaisha tena? Penda kujisikia, sema Bwana yuko pamoja na mimi. Sijafata hadithi hapa Sayuni. Yuko Mungu aliye hai, Mungu wa kweli kabisa. Nini kinanibabaisha tena?
Haleluya. Nini? Paulo anasema ni nini? Ni nani wa kutamba mbele yetu? Ni nani? Ni nani? Hebu endelea kusoma haya maandiko hayo. Endelea kusoma haya maandiko hayo.
2. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Endelea.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Naam.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Endelea.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Hebu mshike mwenzako mkono muulize, hivi ni nini kitakutenga na huu upendo wa Kristo Yesu? Muulize, zungumzeni kidogo. Semeni mawili matatu.
Kitakachokutenga mama
Mwanza, zungumza na mzee mwenzio, muulize.
kwa sababu jana ulikula macharani.
Muulize hivi ni nini?
Hivi nini bwana kazi?
Unaona mwenzetu hapo anavyopiga kifua. Ni nini kitakachoweza kunitenga mimi na Yesu? Maana Paulo alijua Yesu yuko upande wake. Kwa hiyo hakubabaishwa na njaa, hakubabaishwa na uchi, hakubabaishwa na dhiki, hakubabaishwa na mapigo. Yeye saa zote alijua Bwana yuko upande.
Hallelujah.
Mimi nakutangazia, hata leo itaonekana unaweza ukalala na njaa, lakini maadamu Bwana yuko pamoja na wewe unajikuta unalala umeshiba. Sijui mnanielewa? Hujala ugali kwa macho haya ya kibinadamu haya, lakini ukilala umeshiba. Una Yesu ndani. Sema amen. Sema amen. Unavaa nguo yako kama kaniki, unavaa mtumba, lakini maadamu unavaa pamoja na Yesu, Bwana anabadilisha. Hujawahi kuona watu wanakuuliza hii nguo ulinunua wapi? Wakati wewe umenunua ni kamtumba kako, lakini kanababaisha watu. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tupo pamoja. Yaani la muhimu Bwana Yesu awe upande wako. Yesu akasema, tazama mimi niko pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Pius, Bwana yuko upande wako kabisa. Usibabaike na kuchelewa kuzaa. Kana umbwa ka kijana kazuri likizaliwa lije lizaliwe kama Yohana Mbatizaji. Wala una haja ya kutembea umejikunyata kunyata namna hii. Ukichelewa kuzaa ni kibibilia. Unataka azaliwe Samueli, mtoto wa historia, mtoto asiye wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu jamani. Sio unatembea unaanza hata kusota na mke wako. Wakati mwingine huwa anasema ukipima kipimo cha kwanza na cha pili na cha tatu, sasa sema nimepima inatosha. Sasa macho yangu namtazama Bwana. Sema amina. Sema amina. Mimi sipendagi sana, hii ni mimi lakini sikwambii na wewe uniige. Sipendagi sana zile kauli za kupima eti una sukari unapima asubuhi, jioni, na kesho asubuhi, mchana na jioni. Kila huo ni utumwa. Adui anatamba. Unanielewa? Hiyo huna imani wewe kabisa. Kupima tupime, lakini pima mara moja kwa mwezi, Pima mara moja kila baada ya miezi 6, pima mara moja kwa mwaka. Full stop. Lakini unakuwa mtumwa. Asubuhi pima, saa 4 pima, saa 8 pima, saa 12. Sikuzuii. Lakini ukitaka Mungu apate nafasi. Haleluya. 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 Mambo mengine ya dunia hii, ukifuata mambo ya dunia hii kabisa unakuwa mtumwa wa dunia hii. Lakini mambo mengine tuwe kama crazy upande wa Bwana. Haleluya. Ya. Sema amina kubwa sana. Mwambie mwenzako Hezekia, jamani, aliwafurahisha askari wake, akawaambia upande wao yuko Bwana kuwapigania vita yao, wala hawana sababu ya kuogopa. Daudi naye akasema akipita kati ya bonde la uvuli wa mauti hana sababu ya kuogopa, anapita na Bwana. Kuanzia leo jioni hii, lolote lililosimama mbele yako Bwana analijua. Unapita na Bwana. Changamka. Haleluya. Najua wakati natafakari ujumbe huu sana, Bwana amezalisha ujumbe mwingine juu yake, ujumbe kabambe nitakaosema Jumapili. Haleluya. Hale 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 haleluya. Nataka kuondoa roho ya uoga kabisa juu yenu, ipotee kabisa kabisa. Wangapi wanaamini kuanzia leo? Sema kuanzia leo, ili roho la woga woga hili, la kutojiamini, la kupiga yowe yowe hili, leo nalizika, nalizika, nalizika. Leo nalikanyagia chini. Mtu mmoja anasema leo nalisigina. Hebu simama ulisigine lilo la woga woga, lisigine kabisa. Haleluya. Hebu tukae tena. Moja ya kitu nimegundua, silaha kubwa sana ya Ibilisi anayoitumia ni kututisha. Ukitishika adui humwezi tena. Nakwambia, yana unajua hata simba. Umasai mko hapa eh? Mnatuambiaga nyinyi, mimi sijawahi, lakini hii inafuata nyinyi. Wanasema Masai akikutana na simba, simba akimtisha, Masai anasimama anamkazia macho anamwangalia. Akitisha mara ya pili, Masai amekaza macho anamwangalia, simba anageuka anaondoka. Lakini akikutisha ukakimbia, wafa. Ndo jamaa linapiga mbio. Ukijaribu kupanda kwenye mti, anapandaga mti mpaka simba. Mnanielewa? Mnanielewa? Na Petro akasema shetani kama simba anafanya kazi ya kunguruma. Ukitishika anajua huyu kumbe Yesu hajajua kwamba Yesu yuko pamoja naye, anakuvamia, anakuparua parua. Lakini akitisha, na vitisho lazima vije vingi tu, lakini vitakukuta umesimama imara. Sema amina. Sema amina. Sema, sema, sema amina. Magonjwa yanatisha. Mwambie mwenzako magonjwa yanatisha, njaa inatisha, umaskini unatisha, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini maadamu naye Yesu aliyeshinda yote hayo, na anasema niko pamoja na wewe, Siku zote, sio siku moja, sio wiki moja, siku. Sema amen. Sema amen. We mwanangu, Jumapili nitakuhamisha ukakae kule nyuma. Ukikaa hapo umezubazubaa na makanga kanga tu hivi, hata uchangamki, huna sifa ya kukaa hapo mbele. Na mimi naposema ujumbe huu nataka ni uondoke kwenye hofu, uondoke kwenye mashaka yako. Hata kama hujaacha mlenda nyumbani, jua mlenda huko nyumbani. Hata kama kuna mambo unayapitia, panda shuka, wewe ujua Bwana yupo, atayamaliza yote. Yaani leo nilikuwa ofisini natembea, nazunguka, yani nilikuwa na mambo mengi nimeyawaza, nimeyafikiria. Ujumbe huu ulipokuja nikajiona sina tatizo hata moja. Nikainuka na shanda rais mwenyewe, nasema wewe Yesu uko pamoja na mimi. Natembea nasema Bwana uko pamoja na mimi. Moyo wangu ukawa mwepesi, akili yangu ikawa nyepesi. Yaani sikuona tena kikwazo mbele yangu. Nikamwona Bwana wa mabwana yuko pamoja na mimi. Haleluya! Awe pamoja na wewe, awe na roho yako. Sema, sema amen. Huyu Bwana, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Msomaji, nisomee ule mstari wa 8.
Ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Endelea.
Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, na wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahiroth, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia
13, 13, tufuate nyuma yako.
watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu,
msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana
mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo
mliowaona leo hamtawaona tena milele.
hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania nyinyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza. Hebu mshike mwenzako tena mwambie, hayo matatizo uliyo nayo leo yanayokubabaisha babaisha, haya mapito unayoyapitia leo yanayokunyima usingizi. Kuna watu hawana usingizi hapa. Kilala hivi anahesabu kenchi, utapata wapi pesa ya kusomesha watoto? Pata wapi pesa ya chakula? Ugonjwa huu, ugonjwa huu, ugonjwa huu. Nakuta mtu anakonda tu mwenyewe, hujaanza wewe. Yakainuka matatizo makubwa, Kufuatia wana wa Israeli. Nitalisema vizuri sana Jumapili. Lakini Musa akasema maneno aliyoyasema Mfalme Hezekia. Akasema, msiogope. Hayo majeshi mnayoyaona ya Wamisri hayo hamtayaona tena. Ninaye Bwana atakayepigana vita hii na kuimaliza. Wala uhitaji wewe kuhangaika. Yuko Bwana atakayesimama na kupigana na kumaliza. Sema amen. Sema amen. Aliwawekea neno la kuiondoa hofu ndani yao, kuondoa uoga ndani yao. Akamtaja Mungu apiganaye vita kuwa ni Mungu yuko upande wake. Sema amen. Ukisoma sura nzima ile, walipoyaamini yale maneno ya Musa, sema amina, wale wa Misri hawakuwaona tena. Bwana alipigana ile vita, bahari ikawamaliza wote. Na kuanzia, unajua Misri inaogopaga mpaka leo, haitakage kufanya vita na taifa la Israeli. Yatainuka mataifa mengine yote ya Kiarabu, lakini sio Misri. Lile andiko lililosemwa, hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena, ni tishio ndani ya Wamisri mpaka leo. Kile kipigo alichopigwa na Mungu mwenyewe cha Farao na magari yake yote na wanajeshi wote 600 na farasi wote kufukiwa ndani ya bahari, ni historia katika nchi ya Misri. Sema ukicheza na wale, wakati ule yalikuwa ni magari na farasi, leo inawezekana Misri nzima Mungu akaja akaifukia. Kwa hiyo hawagusi, hawachezi na kidole chao hakinyoshwi juu ya Mungu wa Israeli. Kwa nini Musa alisema hao wa Misri mlioona leo hamtaona tena? Hebu jiambie wewe, shida sitakuona tena milele. Ajiambie, sema wewe shida, wewe adui, wewe njaa, wewe uchi, wewe ugonjwa, kuanzia leo sitakuona tena katika maisha yangu milele. Huyu Bwana aliyeniokoa. Msaki usemi, umeinama tu. Haya ni maneno nayowaambia, ni maneno yanatoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Sema amina. Sema amina. Adui alipanga, alileta ugonjwa usiishi kabisa. Alipanga mapresha ya kuondoe usiishi kabisa, ufutwe. Lakini mimi natangaza leo, hutakufa kwa presha. Bwana amepigana vita na ataendelea kupigana vita. Haleluya. Haleluya. Hebu punga namna hii. Wanaume punga namna hii. Kama unaamini Bwana yuko pamoja na wewe, ili afanye nini? Anakuja kulala usingizi? Anakuja yuko kazini kuhakikisha anadhibiti kila kinachoinuka kukunyima raha. Na jioni ya leo natangaza Bwana wa majeshi yuko upande wetu. Huwa anapiga kelele na naendelea tena. Yeyote atakayejaribu kunyoosha mkono wake kudhuru kanisa la Sayuni atakutana na Mungu wa Sayuni. Hata kaa aweze ngo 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 ngo. Yeyote atakayejaribu kuinuka kuharibu ndoa yako, nyumba yako, biashara yako, afya yako, watoto wako, atapigika mpaka atajuta. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Hebu sema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, sitababaika, hata kama kwa nje watu wananiona wa kawaida, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye huko nje huko. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ujumbe wa mchana wa leo ukufurahishe, uondoe huzuni ndani ya moyo wako. Hebu mwambie mwenzako, leo hujaja kwa bahati mbaya kwenye ibada ya jioni ya leo. Una heri unayehudhuria ibada za Jumatano. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani mimi nakuona katika ulimwengu wa roho. Utakavyoingia nyumbani mwako jioni ya leo ni tofauti na ulivyotoka. Hata kahinga utakapoingia kwenye kazi yako kesho ni tofauti na ulivyokuwa unaifanya kazi yako. Utaingia ile kazi yako unajua naingia na Bwana wa mabwana. Hale hale hale. Hale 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 hale. Hale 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 hale. Ya. Kabisa. Kabisa. Kwa nini manabii tu wa zamani ndio waendelee kutamba, waliomjua Mungu wao? Leo ngoja nikupe mstari wa mwisho alafu nikuombee. Tusome tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili na ule mstari sura ya 6. Tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 17, lakini nataka tu tuanzie mstari wa 8. Usome kwa sauti. Wafalme wa Pili sura ya 6 na ule mstari wa 8 mpaka wa 17. Wenzetu walipoelewa Bwana yuko upande wao, walitembea vifua mbele. Hebu soma.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akasema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Elisha akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Hebu tumshangilie Bwana sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani Elisha alipata neema ya ajabu.
Yeye Elisha alijua anapotembea hivi anatembea na Bwana. Kwa hiyo hababaishwi na chochote kile. Elisha miongoni mwa manabii waliofanya kazi ya Mungu kwa ujasiri mkubwa, Elisha na yeye ni miongoni mwao. Sasa huyu mfalme wa Shamu anapeleka majeshi rundo kumkamata. Elisha yuko Dothani amepumzika. Sema amina kubwa sana. Majeshi yanakuja. Yupo Gehazi mtumishi wa Elisha ambaye yeye hajui kwamba Mungu yuko pamoja na Elisha. Anafuata mkumbo. Ni kama wewe ukija ndani ya nyumba hii kwa kufuata mkumbo, utakuwa unapiga yowe, hata ujumbe huu hautakuingia wala hutaelewa nasema nini. Lakini wale walioachia mioyo yao kabisa kina Elisha, jumbe huu ni wa kwao. Mitume wakapokea ule ujumbe Bwana alipowaambia, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hawakuyumba yumba tena. Hapa Elisha hayumbi tena. Anaona kuna jeshi kubwa limekuja. Unaona, analiangalia, akimwangalia Mungu mkubwa anayemtumikia na ukuu wake na uwezo wake. Lile jeshi anaona kama tusisimizi tudogo, hababaiki. Haleluya! Yule Gehazi alipopiga yowe, ole bwana wangu. Gehazi anataka kumtisha Elisha. Elisha akamwambia usi, usi, usi. Na mimi nakwambia kuanzia leo usiogope. Usiogope vitisho vya adui vinavyokuja mbele ya uso wako. Usiogope hali unayoipitia katika maisha, usiogope. Sijui mnanielewa? Sijui wangapi wananielewa. Usitishwe na hali yoyote unayoipitia, na kwambia yuko Bwana wa mabwana afanyaye mambo kwa wakati wake mpaka yanashangaza. Mwanangu Regina, usiogope. Kama kuna mtoto namuombeaga, nataka kufunga ndoa yako siku moja itakayo ufanya mji wa Arusha uokoke. Usitishwe na viumri umri hivi. Kuna mme wa kwako supa, wala hajawahi kuoa. Atakaye kuoa wewe, maadamu hujawahi kuolewa, huhitaji kuolewa na mtu aliyekwisha kuoa. Utapata mume wa kumzindua wewe. Ya. Sijui mama Makange utakuwa mdhamini wake, sijui. Haleluya. Itakuwa ni harusi ambayo hata ukikanyaga hatua moja tu namna hii roho anashuka. Ukipiga hatua ya pili hivi watu wananena kwa lugha. Wewe unafanya mchezo nini bwana? Haleluya. Hata kama una miaka 60, Sara alizaa na miaka 90. Kwa hiyo ukiwa na miaka 60 bado. Yaani huyu Mungu nayemtumikia hana mipaka. Hatishi na mambo tunayoyaona haya. Haleluya. Usiogope. Sijui maneno haya yanawaingia. Sisemi kufurahisha mtu, na nena ujumbe kutoka madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu akasema, tazama mimi niko pamoja. Kuanzia leo unapotoka utatembea na Bwana. Nakwambia utaingia nyumbani kwako kwa mtindo wa ajabu. Maadamu neno hili umelipokea utashangaa tu. Utakapoanza kuomba utaomba maombi ya ajabu. Utaona nguvu za ajabu. Utavaa ujasiri usio wa kawaida. Na safari ya kusonga mbele kwenda juu kwa Baba itakuwa hai. Inamisha kichwa chako nikuombe. Mengine ni yaache kabisa, nitayasema Jumapili.
Yesu akasema mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ha! Ha! Funika kichwa chako. Funika macho yako samahani. Uiname. Ehe. Yako mambo najua yamesimama mbele yako kama bonde la mauti. Yamekutisha, yamekuogopesha. Na yako maneno yamekukatisha tamaa. Umeona wakati mwingine kana kwamba Mungu yuko safari, au kana kwamba Mungu alikuwa wa mitume na manabii tu, sio wa leo. Na kutangazia ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi hapa. Wakati umeinamisha macho yako, nikuombe sasa kwa hiari yako, kwa uelewa uliouelewa wewe, chukua hatua za kusimama. Inua mikono yako miwili juu, wakati macho yako umeyafumba. Kwa nini kuna kufumba macho? Ni Yesu alizungumza, unafunga milango mingine ya fahamu. Umuone Bwana mkubwa Yesu anavyosimama mbele ya watu wake. Yeye atatuaye yale yaliyoshindikana. Yeye amalizaye mambo yale yaliyokuwa yameshindikana. Aumbaye mambo ambayo namu yasingewezekana kwa akili za kibinadamu. Maadamu yuko upande wetu kwenye ibada hii, sikubali kutoka ndani ya ibada hii na matatizo na hofu na mashaka. Nimenena maneno haya Hezekia alipoyanena yakafanya askari wake wafurahi. Jambo lililomfanya Mungu atume malaika naam aliyekatilia mbali majeshi ya mfalme Senakeribu. Jioni ya leo, madam Bwana yuko upande wetu kututetea. Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu ni nini? Ni nani atakaye wadhuru wateule wa Mungu? Nani atakayezuia baraka zao? Nani atakayekomesha yale ambayo Bwana ameamuru yawapate? Yeye Bwana wa neema atume malaika kukomesha, kukatilia mbali yote yanayoinuka kinyume. Yeye apite kwenye mwili wako na viungo vyako, arekebishe mapigo ya moyo, arekebishe mfumo wa figo, arekebishe mwenendo wa moyo, arekebishe mifupa yako, arekebishe mfumo wa uzazi, atengeneze yale yaliyoshindikana, azibue mirija iliyokuwa imeziba. Yeye ni Mungu aumbaye, yeye ni Bwana aponyaye, yeye ni Bwana ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Aziachilie zikuijilie, ujenge nyumba nzuri ukae ndani yake. Aachilie fedha ununue gari utembee nayo. Akupe furaha na mume wa ujana wako kwa jina la Yesu. Ho rabakai, Bwana uko upande wetu. Bwana uko pamoja nami hapa. Sisemi maneno ya kwangu mwenyewe. Nimeyanena maneno haya maana umeniamuru niwaambie wanao, ili kuwaondolea mashaka na woga, wajiamini ya kwamba Bwana mkubwa Yesu uko pamoja na sisi. Hokakaka hokakanda boka rabakana mokata iya bolikai.